What a day cousin, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako. Sasa tunafahamu kwamba Anjella kutokea Konde Gang amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi wa kubadilika badilika sana kimuonekano. Tuliona Anjella alikuwa na nywele fulani hivi ndefu, watu wakasema kwamba mbona Anjella kama amemuiga Zuchu, baada ya Zuchu naye kusuka hizo nywele. Sasa Anjella amekuja na muonekano mpya, na muonekano ni muonekano ambao unamuonesha Anjella kutokea Konde Gang akiwa amenyoa alafu nywele zake ameziweka bleach. Sasa baada ya Anjella kuposti picha ambayo inamuonesha muonekano wake mpya wa hivi sasa, akaandika new look. Sasa kuna wanazengo ama maraia wakadondoka pale katika ukurasa wa Anjella na kuanza kutoa comments zao. Mtu wa kwanza ni alikuwa DJ Choka, aliandika looking good Anjella. Mtu wa pili akawa ni Margaret, ambapo Anjella alimjibu DJ Choka akasema thank you brother, alafu akaweka vimoji vya makopa pamoja na kimoji cha kutoa shukurani. Nikamwona huyu Margaret Daudi, huyu akasema huyu dada mbona mbaya hivi? Wanazengo maraia. Kuna huyu mwingine anaitwa Lizzy Priyan anasema hii rangi inapendezaga sana mtu mwenye mweupe bana. Kwa hiyo hizo ndo comment ambazo za baadhi ya maraia ambazo wameweza kuzituma katika ukurasa wa Anjella baada ya Anjella alivyotuma hiyo picha ambazo zinamuonesha katika muonekano wake mpya. Sasa kuna maraia wengine wanasema kwamba huu muonekano wa Anjella mbona kama unafanana na Zuchu hivi, mbona Anjella amekuwa kama akipita katika njia ambayo bidada Zuchu anapita. Sasa hayo ni maneno ya maraia kutokea kitaani na katika mitandao ya kijamii. Sasa lakini pia nikapita kwenye peji ya mwanadada Official Nai nikakuta na yeye pia ameweza kutoa comment zake kuhusiana na watu wamekuwa wameifananisha ile ujumbe ambao naye ameuandika wakafananisha na kitu ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii na huko kitaani pia. Official Nai aliandika hivi, breach zimeingiliwa, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Sasa watu wakawa wanaunganisha dot kuhusiana na ujumbe ambao Official Nai ameweza kuandika na kusema kwamba mbona ili dongo atakuwa amemtupia Anjella. Mimi nikaona kwamba so kesi so hada, haikatai haikatoksi, ngoja nimpigie ndugu yangu kutokea lebo ya Akida OG, hapa anafahamika kama mwanadada Official Nai, Chui mwenyewe analipi la kuzungumza kutokana na hii comment ambayo aliweza kuweka katika Insta story yake na kusema kwamba breach zimeingiliwa. Alikuwa anamaanisha nini? Official Nai huyu hapa kwenye line. Chui.
Niambie.
Mambo
Poa, mambo.
bwana, fresh sana. Bwana, kuna kitu kimenistusha hapa kidogo, nikasema ngoja nimpigie Chui nimuulize kunani tena.
Kitu gani jamani?
Bwana, nimepita kuna page moja hivi hapa nikaona wame screenshot Insta story yako, kuna ujumbe uliweka katika Insta story yako afu uliandika breach zimeingiliwa afu ukaweka na vimoji vya kucheka. Ulikuwa unamaanisha nini?
Jamani, si mtu unamaanisha bichi zimeingiliwa jamani.
Sasa kuna watu wanasema mbona kama umempiga dongo Anjella wa Konde Gang?
Ni wamesema wao, sio mimi. Eh, mimi sijamsema mtu.
Maana kijana unasema
Wamesema wao. Kwa hiyo wao ndo wamesema.
sio okay, ila wewe ulikuwa unamaanisha nini pale?
Sinamaanisha bichi zimeingiliwa jamani.
Kutokana na nini? Labda kuna kitu gani ambacho umekiona mpaka umeamua kusema vile?
Ah, zimeingiliwa tu. Wao huoni au?
Mara hiyo wamekuwa wengi sana wanaweka breach au ni aje?
Ah! Utaniua bana.
Watu wanasema tu baada ya Anjella kuposti picha yake na kuonesha muonekano wake mpya ndio na wewe ukaja na kijembe hiko.
Zimeingiliwa. Ah, muonekano gani bana? Wewe unaijua mionekano.
Unauzungumziaje muonekano wa Anjella wa Konde Gang?
Sijauona, sijajua.
Kweli?
Kwa hiyo nikiuona labda. Ah, jamani leo nacheka.
Nini ambacho kinakufurahisha naye?
Hamna, hapa nilikuwa napiga story na rafiki yangu. Kwa
Hivi kati ya Zuchu na Anjella yupi unaonekana amependeza katika muonekano wa kunyoa na kuweka bleach?
sijawaona bado. Kwa
Hata Zuchu pia hujamuona?
sijaona, mimi sijawafollow, sijawaona kwa hiyo sijui.
Kwa nini hujafollow?
Kwa sababu hawajanifollow.
Okay, siku njema naye bwana Chui.
Na yeye pia.
Okay. Bana, huyo ndo Official Nai, na kama ulivyomsikia yeye mwenyewe ameweza kuielezea hiyo caption jinsi ya huo ujumbe ambao aliuweka katika Insta story yake. Na Nai bwana anasema kwamba hajamfollow Zuchu wala hajamfollow Anjella, na ameamua tu kufanya hivyo, au sio bwana? Sasa mimi nikaamua nimpigie muhusika wa pili ambaye ni Anjella kutokea Konde Gang, ambapo sasa watu wamekuwa wakizungumza kwamba mbona ili dongo la Official Nai litakuwa kama limemlenga Anjella baada ya Anjella kuonesha muonekano wake mpya wa hivi sasa, au sio bwana? Anjella naye huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Anaitwa Anjella kutoka Konde Gang.
Woza.
Mtoto mzuri.
Mambo.
Safi, ni aje?
Safi na mbili.
Bwana, poa sana. Kwanza hongera bwana kwa muonekano mpya ambao umekuja nao sasa hivi mjini.
Asante.
Ni muonekano fulani hivi. Hivi nani anakushaurigi sana Anjella katika masuala ya mitindo?
Ni mimi tu mwenyewe, lakini nikipata idea nawashirikisha timu yangu, then tunafanya.
Okay, labda idea ya kuja na style kama ile ya kunyoa alafu kuweka bleach, labda uliona kwa nani na au kuna mtu ambaye alikushauri au ni wewe mwenyewe?
My manager alinishauri, then akanitumia idea, nikaielewa, so nikaona bora nifanye.
Aha. Okay. Okay, umesema meneja yako alikutumia idea, labda alikutumia picha kama kuna mtu amenyoa kama hivyo.
No, ila yani alinitumia idea, akaniambia idea ilikuwa ni tofauti na mimi jinsi nilivyofanya, lakini jinsi tulivyoiona tuka sisi kama sisi tulifanya cha kwetu. Unajua mtu ambaye idea ambayo yeye kama yeye alinionyesha ni idea ya sijui mimi nielezeaje, lakini ni kitu ambacho kinashabihiana na hiki cha kwangu. Sisi ndio tumefanya tofauti na yeye na ile idea.
Okay.
Yeah.
Okay, kuna watu sasa wanasema kwamba mbona kama unaiga upande wa pili, yani unamuiga Zuchu kwa sababu Zuchu alikuja na style ya kusuka nywele ndefu na wewe ukasuka. Zuchu amekuja na style ya kunyoa na kuweka bleach, sasa hivi na wewe unanyoa na unaweka bleach Anjella. Watu wanapambanisha sana hivi vitu.
Mimi siangaliagi ku mtu gani kasema kitu gani. Huwezi kuwalizisha kila mtu, huwezi kumridhisha. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nimekipenda, ni kitu ambacho kizuri. So watu watakipokea kwamba kina uzuri au kina ubaya, so watu watakipokea kwa jinsi ulivyofikiria wewe. Kwa yani ni bora ufanye kitu cha kwako kuliko kuwafuatisha watu, watakupoteza.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho nilikiona Official Nai aliweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story na kuandika kwamba bleach zimeingiliwa. Wewe unaitafsiri vipi hiyo?
Mimi sijaona.
Hujaona eh?
Yeah.
Hata kwenye page za udaku hivi hujaweza kupitia pitia na kukutana na hivyo vitu?
No, bado. Ila nitaangalia.
Nai ameandika hivyo, sasa mimi ndo nakujuza wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na ujumbe ambao Nai ameandika?
I think mpaka nione ndio nitajua natafsiri kitu gani.
Okay.
Yeah.
Hivi nikuulize swali moja Anjella, ushawahi kumfollow Official Nai?
Hapana.
Kwa nini? Kuna tatizo gani labda kati yako wewe na Official Nai?
Hapana, hamna tatizo lolote. Ila unajua kuna kitu unaweza kukifanya kikatokea hapo hapo kinakushawishi ufanye kitu fulani. So sijui nijibuje, lakini bado sijamfollow, sijawahi kumfollow.
Hauwezi hata kumfollow labda.
Naweza, kwani nisiweze?
Na siku labda ukikutana naye labda unaweza ukapiga ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Nitamsalimia kama dada yangu.
Okay bwana Anjella, siku njema, mimi nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Okay. Yeza, kama ulivyomsikia sasa Anjella naye pia ameweza kuelezea, lakini pia na yeye ameweza kusema kwamba hajaweza kumfollow Official Nai na vitu kama hizo. Kwa hiyo ila hakuna beef lolote ambalo linaendelea kati ya watu wawili. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu kama Bona TV. Sasa fanya kutufollow ili mradi kuipata yale ma-update yote ambayo yanatokea ndani mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niite Vida Mswazi on the MRC, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa vyedi zaidi. Ni follow mwanangu kupata maujanja mengi sana, lakini pia hili kwa ni Bona Story chimo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yanaenda viral. What a day cousin, is a good day or bad day? Drop your comments kule YouTube. Imani, upendo na miujiza ndio inaendelea hapa BONA. Good day.